Mambo vipi, uko poa? Ni Lydia hapa na leo tupo kanisani. Leo ni siku ya Christmas tarehe 25 2025 na leo niko na mamangu kipenzi sana kama mnavyomuona hapa, mamangu mtumishi namkubali sana. Kwa hiyo tutapiga story moja mbili tatu kuhusiana na Christmas imepitaje na inaendeleaje, maana bado haijaisha, tuko tarehe 25. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko bien?
Niko sawa.
Sauti inachoka sana, kuimba sana na upako.
Tunaimba sana na kuomba sana, ndio maana sauti imeenda.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Okay, mama, mimi nitaka kujua mkutano huu wa Christmas toka tulivyoanza na mpaka leo 25, nini ambacho umeweza kufurahia sana?
Nimeshukuru kwa maana unajua ya kwamba wakati hii ni kipindi cha masika. Tuliomba Mungu, Mungu alitusaidia. Tuliomba Mungu kwa ajili ya kufunga mvua isitunyeshee ili tukimbie neno la Mungu. Lakini Mungu alitujibu, ndio maana tumeona mkutano umeenda vizuri bila watu kukimbia kwenye mkutano. Mkutano umeenda vizuri na maendeleo ya kanisa yako vizuri.
Okay, shukrani sana na asante sana kwa hilo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na nitaka kujua pia kwenye Christmas hii ni kitu gani ambacho kiliweza kuvutia sana kwa upande wa mahubiri. Nafikiri walimu walikuwa watatu na wote wanne na ibada la usiku na wote walifundisha. Ni kitu gani ambacho kiliweza kuvutia zaidi?
Sawa, kupitia somo ambayo walichagua sisi kama tulikuwa kwenye giza na nuru imetushukia. Kulingana na hilo, ili walifundisha ili tubadilike tuwe nuru kwa kuvutia watu wengine waje kwa Yesu. Na hilo tumeshukuru sana kwa sababu imetuwezesha sisi kujua umuhimu wa mafundisho yetu ya Christmas.
Amina. Mama, nataka washauri wale watu ambao mpaka saizi wako gizani. Nafikiri hilo somo waliweza kulifundisha. Kuna watu mpaka saizi wako gizani, hawaelewi wanaenda wapi, wanaelekea wapi. Naomba uweze kuwashauri kuhusiana na hilo.
Asante sana. Kulingana na somo hili tunajua ya kwamba watu wengi wameshuka na wamekuwa nyuma, wako gizani kulingana hawamjui kama Kristo ni nani na nuru ni nani na giza ni ipi. Na kwa hii kwa muda huu sisi tunaenda kuhubiri watu ili wapate kukwamua, tuwakwamue kwenye giza, tuwafundishe umuhimu wa Kristo kuja huku ulimwenguni ili sisi tubadilike ili tufike mbinguni. Lengo ni kwenda mbinguni kwa sababu kuna makao. Hapa sio kwetu, mbinguni ndio kwetu. Na cha msingi kulingana na somo ya andiko ya Zaburi ya 16 mstari wa 3, watakatifu walioko duniani ndio bora waliopendezwa na Mungu. Kwa hiyo tuwe bora kulingana na mafundisho, tufundishe watoto wetu waachane na mambo ambao wanaingilia kiuni, wanatembea uchi, wengine kuvaa mavazi ambayo yenyewe yameonyesha aibu, ili tuwakwamua haya yote ni giza, ili wapate kurejea kuona nuru.
Okay, mama, nitaka kujua unasali kanisa gani? Free Methodist Church ziko nyingi, sekta ziko tofauti tofauti. Nitaka kujua majina yako na unasali katika sekta gani?
Asante sana. Mimi ni Mkristo wa kanisa la Betheli hapa Methodist Huru, na hapa ndo kwenye kuko mkutano.
Na unaishi wapi?
Mimi naishi kwenye kijiji cha HM, Ashe ya kwanza, klasi ya 4, ploti ya 16.
Amina sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Alikuwa ni Lydia na mamangu hapa, na leo tumeweza kuhitimisha Christmas, na endelea kufuatilia channel ya Methodist Nyarugusu TV. Pamoja sana tunaweza. Bye.